In terms of you know, trialing out whether these things work, and we have evidence that it's working. So watu waache kuongea from a point of ignorance. Let them come, like the way it has been said here by my seniors, let them come to the ground and verify the work that's being done by the community. Yangu ni kusema tu I'm ready and also challenging them to come and also ask me questions. I have my papers, wakitaka kukuja. I went to proper school, so I'm speaking from somebody who understands. Asante sana mheshimiwa, na asante sana watu wa media, asante kwa community.
Nafikiri tungepea Somila moja, just a minute, eh? Lakini kabla pengine sijapea Zakayo kuzungumza hiyo, ningetaka niseme right now in Dundori and Bahati, seedling ile wako naye is 2 million, iko kwa nursery, 2 million. Na last day I was fighting with somebody, alikuja na hiyo zuguzugu yake wakati wang'oa miti kwa nursery. Wakakuja wakaharibu miti kwa nursery for nothing. Mad people. Nursery wakakuja wakang'oa miti ambayo na ni ya watu wamejipandia. Wakakuja wakang'oa. It was a big malicious damage. They have never been arrested. Na ni serikali hiyo ilikuwa ilifanya namna hiyo. Saa hii nimeweka nguvu mpaka sasa wako na 2 million seedling iko tayari kwa kupandwa. In fact, even Nakuru County wamekuwa wakipea watu bure kupanda. Anywhere there is something, demonstration, Bahati na Dundori ndio wamekuwa wakipeana miti free. Ikifika wakati ya kupanda miti wanapeana free kwa county commissioner, kwa everybody. So we not like this thing to be killed by people who don't understand. Na tungetaka expert wako hapa na chairman wako hapa, why don't they be called in the media? Wakae pande ile na hao wakae pande hii. Then discussion must be there because this country ni ya public participation. Si kupiga siasa kwa media. Let them come in the media, hawa wakae hapa na hawa wakae hapa, then wazungumuze. We have our expert here. Tuzungumuze tuone ukweli iko wapi. Sio siasa ile ya pesa nane ya nyep nyep kama nyani iko juu ya miti. No, we cannot agree that. Maybe Zakayo just say a bit of maybe how you know, because this mzee hata yeye amezaliwa kwa forest. Tulikuwa nasoma, nikisoma ameshinda, alikuwa huko Nessuit, na anajua amelelewa huko, na yeye ni mmoja amekuwa affected so much for investment ile alikuwa ameweka, and now miti inaoza forest and he cannot do anything.
Nessuit.
Just one minute, Zakayo.
Kwa majina yangu mi naitwa Bwana Zakayo Maina Waweru, ni mzaliwa kutoka huko Njoro, kijiji ya forest ilikuwa inaitwa Nessuit Forest. Na hivi siku ya leo mi nataka kusema hivi, na nikiangalia yale mambo yalisemwa na wa Deputy President Bwana Gachagua, ukimwangalia vizuri pahali ametoka, he have come from the slopes of Mount Kenya, pale kwa Mathira. Hivyo we have got something in common. My grandfather settled in Elburgon 1920, that is 102 years ago. My father was also born there. Myself, I was also born in Nessuit Forest. We have got a long history and mtu anafuatilia yale mambo anaona kwao. Kwetu niliona tukikuza miti na tukakuwa tukiona miti, tunalimia miti na hiyo miti ikitusaidia, kwa sababu ndio tulikuwa tunapasua mbao. Kutoka hapo nilipokuja hapa Nakuru, ndio nilianzisha biashara ya mbao na tukaendelea na tukafanya kazi mzuri. 2018, unfortunately, msitu ikakuja ikafungwa na maneno yetu yote ikaingia katika kaburi ya sahau. Serikali tuseme ikatunyang'anya pesa yetu, na tujui tulinyang'anywa kwa sababu gani. Tukienda kuuliza hayo maneno na tunauliza Tobiko, anasema sisi ni wezi. Tukamweleza kama sisi ni wezi, tupelekwe jela na tufungwa. Hata siku ya leo sijaona mtu ameuliza mtu hata mmoja aliyokuwa mpasuaji ya mbao, na sisi tumekaa katika hali ya umasikini ambayo ni ubaya sana, na hiyo ndio tungeeleza serikali. Na ndio niliona Deputy President anatufikiria kwa sababu anajua kilio yetu na anajua tumekaa katika maisha ya ufakara kwa njia mbaya sana, na hii tunalilia serikali yetu itufungulie forest kama vile deputy wetu aliyetueleza.
Saa hii umesikia wale watu ambao ni professionals wa forest wakizungumza kama forester akisema hiyo maneno yote, na mimi nawekea mkazo wa nguvu. Mimi niko na shamba Dundori huko Ngorika. Mimi nilipatiwa miche yangu bure kutoka forest ya Dundori na nikapatiwa miche ile nilipatiwa kwa shamba yangu over 100,000 seedlings ambao nilipanda kwa ile, na mimi ndio ninakulia hata siku ya leo na ninatoa katika hiyo shamba yangu. Kwa hivyo yale wanayoongea siku ya leo ni maneno ya kweli, sikuitishwa pesa, nilipatiwa hiyo mbegu bure na nikasaidiwa na wale watu walikuwa wanafanya, wale wanafanya hiyo mpango ya kukuza miti, hawa watu ya CFA. Na hawa watu wanafanya kazi mzuri sana, hata hawana tamaa ya kusema wanakuja kukata miti na hawaingilii kazi ingine. They do a very good job, lakini saa hii mmewavunja mikono, they have no right ama south to go. Lakini sasa ndio tunaomba serikali, kwa sababu tuna serikali ya Dr. William Ruto, aangalie sisi na macho ya huruma, na sawmillers wametaabika kwa muda mrefu, turudishwe katika ile pipeline na tutaendelea na hii maneno yetu. Serikali itapata pesa kutoka kwa sisi, na hiyo maneno itaenda kwa njia mzuri. Tutakuwa na mahindi mengi katika maghala zetu, hakutakuwa watu wakiuliza mahindi ya shilingi 100, yaani mfuko moja ya mahindi ya unga ya 100, hiyo haitaonekana tena. It will be something of the past. So the best thing ni hii maneno yote iletwe pamoja, tuongee, na asikuwe na watu wengine wanakuja kuleta siasa ya pesa nane. Hii Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. This is a good country, na watu wajue namna hiyo. We are not yet a developed country. Zile nchi ziliendelea miaka 200 iliyopita. Sasa hapa ni maneno inataka kuangaliwa na macho mawili, na hiyo maneno nadhania itakuwa mzuri. Asante.
Asante sana. Chairman wa Dundori.